Himaya ya Mateso sehemu ya 6. Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika sehemu ya 6 ikiwa ni mwendelezo kutoka sehemu ya 5. Mtunzi wa riwaya hii ni Zuber Maruma. Waweza kumpata kwa nambari za simu 0759 427653. Simulizi hizi kwa njia ya sauti zinapatikana Simulizi Club. Karibu tuendelee. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Godi alikuwa akiwaza kupokea ile simu, na alipopokea ilikuwa ni ya mheshimiwa. Alipokea kwa unyonge sana. Mheshimiwa aliitika upande wa pili. Nadhani umeiona meseji yangu. Ndio mheshimiwa, samahani kwa kuchelewa kujulisha hili. Nilikuwa bado naendelea kupeleleza niwe na uhakika ili nikufikishie ripoti iliyo kamili. Ripoti ipi iliyo kamili? Kwamba mpaka uwakute kitandani ndipo unijulishe ama? Nakupa nafasi ya mwisho. Nijulishe kwa wakati. Ukiona tu dalili. Ukiona kakaa na mwanaume, awe mpenzi wake, asiwe mpenzi wake, potelea pote. Sawa mheshimiwa. Baada ya Godi kukata simu akashusha pumzi. Kisha akastaajabu tukio lile. Ina maana kumbe Ruhaiya ana wapelelezi zaidi ya yeye waliotumwa kumpeleleza binti huyo. Lakini je, na wenyewe anasomeshwa na rais kama alivyo yeye? Alishindwa kupata majibu. Akapanda kitandani haraka tayari kwa kulala, akijua punde wenzake wangefika kutoka kujisomea, kwani yeye alikuwa ametangulia kulala kabla ya wenzake kusudi akague simu yake. Zidu kabla hajaianza kazi yake alitaka kufanya kitu cha kiungwana kidogo, kujaribu kumtahadharisha mtoto yule Martin kukaa mbali na Ruhaiya kwa usalama maisha yake, kwa kuwa lake na la mwanae lilikuwa moja. Akaamua kumtumia mtoto wake aandike ujumbe na kuutegesha kitandani mwa Martin, na ndivyo ilivyofanywa. Martin baada ya kutoka akaingia bwenini kwake. Macho yake alipotoa kitandani kwake alipokelewa na barua. Haraka alisogea na kuinama kuichukua karatasi ile. Kabla hajaifungua na kuanza kuisoma, iliandikwa kwa wino mwekundu. Yalikuwa ni maandishi machache sana, lakini yenye msisitizo ya kile kilichoandikwa. Kwa usalama wa maisha yako, naomba uachane na Ruhaiya. Wala hakuyajali. Akaishia kucheka na kuonyesha wenzake, ambao kwa pamoja walishangaa na walijua ni ujumbe wa kawaida tu. Walijua kuna mtu alimpenda binti yule na hivyo kuwa na yeye kukampa machungu, na mtu huyo akaamua kumpa tishio lile. Kama ilivyo hulka ya mwanadamu ni ubishi na kupenda ushindani, ndicho kitu alichonacho Martin. Akajikuta ndivyo anavyozidi kupania na kuendelea kumfuatilia Ruhaiya na hata ikiwezekana kuingia naye katika uhusiano. Siku iliyofuatia ndiyo kwanza akaenda kukaa karibu na Ruhaiya, ambapo alimuonyesha karatasi ile. Na Ruhaiya naye pia alishangaa, hakuwahi kuwa na rafiki wa kiume. Kivipi atokee mwenye wivu naye? Alistaajabu sana. Au ni Godi? Hapana, alikataa. Baada ya kukumbuka kijana huyo alikuwa rafiki yake wa kawaida tu na alishapinga kuwa na mahusiano naye pale alipomhitaji. Sasa akabaki akijiuliza, ni nani huyu? Aliwaza, lakini hakupata jibu la moja kwa moja. Ili sasa walizidi kumuumiza, ikabidi sasa amkubalie kijana yule, pasi na kujua anayeweka maisha yake hatarini. Baba yake kuwa gavana kukampa kiburi, akijua hakuna wa kumtisha. Safari hii Godi hakutaka kuchelewa kabisa na kujiharibia kazi. Alimjulisha rais mapema kabisa kila kilichoendelea baina ya mtoto wake na mtoto wa gavana. Walikuwa pamoja wakitembea pamoja, yani penzi lao lilianza kuwa kwa kasi. Waswahili tunasema penzi lilitaradadi. Ujumbe wa awamu hii ambao aliupata ulikuwa ni wa utekelezaji.
Baba alimwagiza mwana kuandika barua kisha kuitia kwenye bahasha na kunyunyuzia ndani ile pafyumu ya sumu aliyompa kabla hajaingia shuleni pale. Wakati akinyunyuzia, yeye awe amevaa maski ile maalum. Wala hawakujali harufu ile ingenuswa na watu wangapi. Wao walichojali ni kazi yao kufanyika. Zidu alikuwa ni mnyama na alimfundisha mtoto wake Sebastian unyama akiwa bado mdogo sana. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Hakika kauli hii ilidhihirika kwa Zidu na mwanaye, na kweli Seba akafanya hivyo. Jioni kama kawaida, Martin safari hii kwa bahati nzuri aliwahi chumbani kabla wengine hawajaja. Akashtuka kukuta bahasha akiwa na tabasamu, akaongeza kasi na kuifikia, kisha akaichukua na kuichana. Alipokelewa na harufu kali ya marashi. Wakati akiwa katika bumbuazi, ghafla kisa kikatanda, nguvu zikaanza kumuisha, miguu kumlegea na hata kutoa ile barua hakuweza. Akaporomoka chini na povu likaanza kumtoka mdomoni, huku pumzi zikimuisha. Haikupita hata dakika moja, macho yakamtoka, akang'atia ulimi na kukata roho pale pale. Mambo hayo. Je, unadhani ni nini kitaendelea? Ruhai atapokeaje habari ya kifo cha mpenzi wake ikiwa ni siku ya kwanza kumkubalia? Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya Simulizi Club. Pia usiache kufuata kurasa zetu za kijamii. Lengo la sisi kukuletea simulizi hizi ni kujifunza na kuburudika pia. Wanafunzi wenzake baadaye walipoingia walistaajabu kumkuta mwenzao akiwa kalala ulimi kautoa nje, huku mdomoni kukiwa kumejaa povu lililoshukia mpaka mgongoni. Walipiga kelele huku akitoka nje. Kelele zikazagaa na kuwashtua wanafunzi wengine waliotoka katika mabwalo yao na kuja kuona kulikoni. Dakika 5 baadaye mamia ya wanafunzi walikuwa nje ya bwalo lile wakilia kwa uchungu. Hata Seba naye alikuwepo akijifanya kuto kujua kitu, japo alikuwa na uhakika yeye ndio muhusika. Na hapo ndipo alipojua maana ile perfume aliyopewa na baba yake. Akakumbuka siku akikabidhiwa perfume ile, jinsi baba yake alivyomwambia, mwanangu, kama nilivyokuambia, hii kazi tutakuwa tukilipwa hela nyingi sana. Rais hataki kabisa mwanawe na mahusiano na mtu yoyote, hivyo huwe makini na hili. Chukua hii. Hii si perfume ya kawaida. Hii ni sumu, tena sumu mbaya sana. Ukiivuta huna dakika, unakumbana na Israeli, tena yule anayetoa roho. Ile inawahi kuisha makali. Hivyo kuna wakati itakupasa kuitumia hii. Shika hii. Alimkabidhi barakoa. Hii maski utapaswa kuivaa pindi ukitumia hii perfume, yani usinuse harufu yake. Nadhani umenielewa. Ndio baba, nimekuelewa. Seba aliitikia. Akaingiza perfume ile kwenye dranka lake. Na sasa aliuona ukali wake. Akusikitika kwa kifo cha kijana yule. Alifurahi akijua ubishi wake ndio uliomponza. Angeachana na Ruhaiya wala hiki kisingemkuta. Atakayekuwa karibu na binti huyo, kifo ndio haki yake. Atabaki kuwa wake milele. Hilo ndio wazo ambalo aliliwaza yeye. Seba aliwaza huku akiutazama ule mwili wa rafiki yake. Punde walinzi waliwasili wakiambatana na viongozi wa shule. Watu wote waliokuwa chumbani wakatolewa na kuungana na mamia ya wanafunzi nje. Dakika chache baadaye maaskari waliwasili tayari kwa kuanza uchunguzi. Walipima wakakagua chumba chote kile, wakaichukua ile bahasha na barua yake, ambapo hata hivyo barua ile haikuandikwa kitu, yani ilikuwa karatasi tupu. Wakaibeba kwa uchunguzi. Kwa bahati mbaya vyumba vile havikuwa na kamera, wakaondoka na wanafunzi waliokuwa wakilala chumba kimoja na Martin kwa mahojiano. Si Seba wala Godi aliyetiliwa shaka, wenyewe walikuwa kwenye mabwalo mengine.
Godi hakuona haja ya kumjulisha baba yake na Ruhaya, alijua tu taarifa zingemfikia. Ripoti kutoka hospitalini ilionyesha Martin amevuta hewa chafu, ambapo iligundulika ilipulizwa kwenye barua ile. Ni nani sasa aliyefanya kazi hiyo? Kesi hiyo ikawa ngumu chini ya kikosi maalum cha upelelezi. Upande wa pili, ndio kwanza Richard Benson alikuwa akitoka bafuni kuoga, akajifuta vizuri na taulo lake, akajipaka mafuta na kuvaa nguo zilizokuwa kitandani alizoandaliwa na mke wake kipenzi, sare za jeshi. Baada ya kumaliza kuvaa, akachukua saa yake aliyeweka mezani na kuivaa. Alipotizama ilisoma ni saa 2 kasoro robo. Akakaa kitandani tayari kwa kuvaa viatu vyake, yani buti za jeshi. Alipomaliza akachukua kitambulisho chake na kukisweka mkononi. Akapiga hatua mpaka sebuleni alipomkuta mkewe pamoja na wanaye wawili mapacha wakimsubiri. Akawabusu na kukaa sehemu yake tayari kwa kuanza kunywa chai. Kabla ya kuanza kunywa chai, wakaanza na ibada. Hii ilikuwa ni kawaida katika familia hii. Walikuwa wakipokezana ibada mmoja mmoja baada ya mwingine. Wakati huo walikuwa pamoja. Alice akaanza kuomba, ilikuwa ni zamu yake. Wakati wa maombi, ghafla simu ya Richard ikaanza kuita. Wala hakuhangaika kuipokea, ikakata. Ilipokata iliita tena. Safari hii mtoto alimaliza kuomba haraka na Richard akachukua simu yake kuangalia. Alikuwa ni bosi wake. Napiga simu unachelewa kupokea na kuhitaji makao makuu haraka sana. Dakika 2 kutoka sasa. Richard alishangaa sana. Si kwamba alikuwa aendi kazini, la hasha. Alikuwa akimalizia kunywa chai aende kazini. Sasa kwa nini bosi wake amuite? Na amuite tena kwa hasira kiasi kile? Alimjua vyema bosi wake. Bosi wake alikuwa akiitwa Donald Nixon. Hakuwa mtu wa mzaha. Mwingereza yule aliposema dakika 2 alimaanisha zisizidi hata 5. Kulikuwa kuna dharura. Hivyo ikiwa na maana anahitajika haraka sana. Kwa kulijua hilo hakuwa na muda wa kupoteza. Tena akasimama na kuiacha familia yake ikimshangaa. Akakwapua kofia yake na kuiweka kichwani kwa mwendo wa kijeshi. Akatoka mpaka ndani ya gari lake na kulitoa kwa mwendo wa kasi. Akapiga honi tokea mbali na mlinzi naye alijua kazi yake vyema. Akafungua geti haraka, mwanaume akatoka. Dakika 4 mbele. Alikuwa akiegesha gari lake mbele ya makao makuu ya jeshi. Eneo la maegesho, akashuka na kuchepuka kwa mwendo kasi kuelekea katika jengo kubwa lililokuwa mbele yake. Njiani alipishana na maaskari waliompigia saruti. Hakujali, alizidi kusonga mpaka ofisi ya bosi wake, yani mkuu wa kituo kile, ASP Donald Nixon. Alipofika aligonga mara moja. Hakusubiri kuruhusiwa, akafungua mlango na kujitoma ndani. Alishtuka ndani baada ya kumkuta gavana wa jimbo lao la Vermont, Mheshimiwa Nicholas Van Doni, katika kiti cha wageni aliyokuwa akawiva akawa mwekundu, huku sura ikiwa imekunjamana kwa hasira. Mbele yake alikuwa bosi wake Mr. Donald akitetemeka na mwili wake kumloa jasho. Inspector Richi akapiga saruti kwa wakubwa zake wale. Jambo afande, umefika muda mwafaka. Kuna mauaji yametokea jana usiku kama saa 8 hivi katika shule ya Ghana, na mtoto wa kiongozi wetu hapa amefariki. Ripoti za hospitali zinasema kavuta hewa ya sumu. Kazi iliyopo mbele yako huhakikisha unampata muuaji. Watoto waliokuwa wakilala bwalo moja na marehemu wapo sero Green One kule, hawajahojiwa. Nimekuita wewe kwa kuwa na ujua uchapakazi wako. Utawahoji watoto hawa, utachunguza ripoti zinifikie mimi mapema. Kazi ianze sasa, sawa? Baada ya maelekezo yale, Richard hakupaswa kujibu kitu zaidi ya kunyanyuka tayari kwenda kuanza kazi, akimwacha mkuu wake akimtia moyo gavana kwamba asijali, muuaji angetambulika haraka tu.
Gavana akachukua mwili wa mtoto wake tayari kwa kwenda kuanza mipango ya mazishi. Richi kwanza alifika zilipo sero, alielekezwa na kuwatoa watoto wale vijana watano waliokuwa wakilala pamoja na marehemu tayari kwa kuanza mahojiano. Alihitaji kumuhoji mmoja mmoja, na wote walijibu majibu sawa kwamba Martin hakuwa na ugomvi na mtu yeyote pale shuleni. Ila juzi alipokea barua ya vitisho ilomkanya achane na Ruhaya, binti mrembo shuleni pale. Barua ile haikujulikana aloandika ni nani. Wanafunzi wale wakakiri kwamba Ruhaya na Martin walikuwa na mahusiano japo yalianza muda si mrefu. Richard aliandika maelezo aliona yanafaa, aliporizika akaondoka na kuamua kuwaachia tu vijana wale. Hakuona haja ya kuwashikilia. Lazima nikutane na huyu binti. Lazima atakuwa akimjua mhusika wa tukio hili. Richard aliwaza akijiandaa kuelekea shuleni kuonana na Rayu, mtoto wa Rais Zuber. Je, unadhani Ruhaya atakuwa msaada kwa Richard kumtambua muuaji? Ruhaya akaupokeaje msiba wa mpenzi wake? Je, ni nini kitaendelea? Vipi kuhusu Godi na kijana wa Zidu ambaye ni Sebastian? Endelea kuwa nami katika riwaya hii ya upelelezi kuburudika na kufurahisha. Tutakutana katika episode inayofuata. Usiache kushare, kusubscribe, kucomment na kulike katika kurasa zetu. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 06 43 217 523. Pia kama utahitaji kuungua kwenye group ya Simulizi, uwe mwanafamilia wa Simulizi Club, basi unaweza kunicheki kwa nambari za simu 0688050337. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Asante na kwa heri.